Lakini mimi nimefurahi sana pia naposema kuna mafuta yatakuwa ya aina mbili, maana mwanzo nilikuwa kidogo nasema haya mafuta si yatakuwa bei sana haya, sasa yanayo kutoka hadi ngazi ya mwisho haya huenda tukashindwa kununua.
Afford.
Nilipokuwa Nane Nane niliwahi kutembea kwenye mabanda yale, kakutana na mtu anauza mafuta nafikiri ya ufuta hivi.
Mm.
Nikamuuliza hili galoni, akasema mkuu, hili hata wewe sijui kama unaweza kununua lita moja. Nikamuuliza lita shilingi ngapi? Akasema lita 50,000. Sasa nikawa nawaza mnaposema ma processing, kwa hiyo tutatufikisha pale, lakini tutaiweza bei? Lakini sasa umeniambia kuwa mafuta mnayotengeneza yatamfaa kila mmoja kwa saizi ya kwake.
Yeah.
Kila mtu atasema hii 5,000 mimi nipe 5,000, hii 20,000 mimi nipe 20,000. Lakini tunatamani sana Dodoma itangazike duniani. Sina hakika kwenye lebo yako kama umeandika Dodoma Tanzania yanapotoka pale, ili huko duniani na sisi tujulikane. Ndio kama imekuwa makao makuu hii nayo bado watu hawajaijua.
Umeandika?
Tunahitaji kuwaambia sasa kuwa huko mkoa huku ambao ni makao makuu ya nchi yenye amani na utulivu, makao makuu yake yanaitwa Dodoma.
Wameandika mkuu.
Kwa hiyo sisi tunafurahi kama yako hayo mafuta ambayo yatasafirishwa mpaka nje ya nchi, tutakuwa na mchango wa mkoa kuwa na sisi tunaingiza hela za kigeni kutoka kwenye mkoa wetu wa Dodoma.
That's Kago.
Lakini nakumbuka miaka ya nyuma niliwahi kukaa mkoa huko nilikokuwa, na mkoa ambao wanazalisha chai, walikuwa na chai wanasema hii chai inatumika na mfalme wa nchi fulani, yaani ubora wake ni wa kiwango cha juu ambacho kuna wafalme huko wanatumia, sijui na marais wa nchi fulani, waziri mkuu anasema yani hii ndio quality yenyewe, na wako tayari kununua kwa bei yoyote kwa sababu ndio ubora wa mwisho. Kwa hiyo ulipokuwa unanieleza yale mafuta, na mimi naomba kusema nadhani ndio watatumika na hao viongozi na wafalme na marais wa nchi fulani, kwa sababu ndio mafuta bora yako hapa Dodoma. Kwa hiyo mimi niwapongeze na nimefurahishwa sana na jambo hilo.
Yanaitwa Vuno la Dhahabu.
Anaitwa
Golden Harvest.
Golden Harvest, yaani mavuno ya dhahabu. Na ukiona rangi yake ni kweli dhahabu safi ile ambayo imeshasafishwa hadi imefika mng'ao wake wa mwisho.
Mm. Mm.
Niendelee kutoa shime wafanyakazi wenzetu ambao mmepata bahati ya kupata ajira katika kiwanda hiki. Hizi ni juhudi za serikali ambazo zinashawishi wafanyakazi hawa waendelee kuwekeza. Kiwaona hapa mjue kuwa serikali ina mkono wa kutaka nyie mpate ajira pamoja na faida nyingine nyingi ambazo amezisema mwekezaji hapa. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba, kupata ajira ni bahati sana, kwa sababu wako wenzenu mmekuwa nao mna umri mmoja, lakini hawajapata ajira ya kuajiriwa, wamepata ajira ya kujiajiri wao wenyewe. Na wako Watanzania wengi bado wanatamani wapate ajira ya kuajiriwa. Kwa sisi tuliopata bahati tunayo mambo ya kufanya kumhakikishia mwekezaji huyu, japo ni mwekezaji wa ndani, kuwa Watanzania tuko vizuri, tuna uwezo wa kufanya kazi ili yeye akapate faida. Hajaja hapa kwa ajili ya kusaidia tupate ajira, amekuja hapa kuwekeza ili apate faida, lakini atupe na sisi faida zinazotokana na uwepo wa kiwanda chake. Kwanza, fanyeni kazi kwa bidii, uvivu hapana. Natamani tutengeneze sifa, watu waseme ukiajiri wa Tanzania mambo yako yanakuwa mazuri kwa sababu wana bidii ya kazi. Lakini pili, tuhakikishe tunaonyesha uaminifu na uadilifu wa hali ya juu.
Viwanda viwili. Viwanda viwili.
Hapa uwekezaji tumeuona ni mkubwa, tumeambiwa zaidi ya bilioni 10. Vitu hivi anahitaji hela hiyo airudishe kupitia biashara hii anayoifanya. Tuliopewa dhamana ya kutunza mashine, tuliopewa dhamana ya kutunza vitu vyote vilivyoko hapa ni sisi tuliopata ajira hapa. Kwa hiyo tuendelee kutoa sifa nzuri ya Watanzania kwa kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu, ili na yeye aweze kupata faida na hata ataongeza na mishahara na vitu vingine jinsi anavyopata faida yake.